Exactive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
you get a profit of 5% of his or her first deposit.
The link below and let's make money together. Exactive Coin Market.
Buy and sell coins anytime, anywhere.
any day, Tuende tutengeneze do.
We bwana.
Oh, yes. Dada Kitchen wishes you a Merry Christmas
and a Happy New Year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
please contact them with their number indicated on the screen.
Dada Kitchen is there for you this festive season. Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana. Yes, hello my world people. This is Director J. Kama kawaida ni huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Yes, ndani ya nyumba leo niko na a wonderful kamam. Sasa mam.
Baba.
Sema hello guys. Sema hivyo. Ah, sema vizuri usiweke mdomo hapo. Sema.
Hello guys.
Waambie subscribe.
Subscribe
to True K TV.
To TV.
To True K TV. So, waambie Happy New Year.
Happy New Year.
And Merry Christmas.
Merry Christmas.
Okay. Sawa, utaenda huko nyuma, tutaongea nawe baadaye. Sawa? Ndio wakiwa katuni huko kwa lapi, sawa? Yeah. So guys, thank you for your love and support. I'm sorry for that. Kama insist kidogo kanataka leo kaonekane. And they say like father like daughter. I don't know, like daughter like father, I don't know. But I appreciate a lot kwa wazazi wote ambao mnaichukulianga positive kitu kama hiyo. Nashukuru sana. Ndani ya nyumba leo guys, I have a very wonderful client of mine. Kumekuwa na changamoto, nimekuwa na story kama 4-5 hivi nikizifuatilia, but nimekuwa na changamoto sana juu ya meno na vidonda za mdomo. Sijui ni nini ilinitokea, but I thank God I'm still fighting the illness. Nimekuwa nikivisit more than 3 chemist hivi, nini 3 dentist hivi, but naweza sema they are doing their job, so it's working. Although nashukuru sana my wife, she has been taking care of the episodes ama the clients wenye wananitafuta kama si yuko, so na appreciate sana kwake. And there's that story of Madam that Kitengela, let me call it Kitengela series because I was in Kitengela. That is the place where I sanitized the couple. And from there tumekuwa na Sumbua, then later on we came to nani akakuja Mr. Paul, and through him tukapata namba ya Madam Nasra, and we thank God through our network na nini na nini ameweza kufika hapa kwa studio zetu ama kwangu. I'm here with Madam Nasra. Hello madam.
Hello, how are you?
But, yeah, I'm doing good. What about you?
I'm okay.
Okay. Thank you for showing up. You know, haijakuwa rahisi.
Kweli.
Na pia I'm sorry for maybe exposing ama sijui kama ushaijipata kwa kamera tena before.
Hapana, it's my first time.
It's your first time.
Yeah.
So feel at home. Karibu hapa. Sijui nikwambie nini, but kidogo I can maybe just take a drink kidogo then tuongee. Sawa?
No problem.
Oh. Can you unaweza leta drinks? Mbili tafadhali. Sawa? So, Madam Nasra.
Yes.
How is life?
Life iko mzuri, tunashukuru tuko hai.
Tunashukuru tuko hai.
Ndio.
Na ni kweli.
We are supposed to say thank you to Lord ama to Allah.
Yeah, sababu ni wengi hawajafika leo.
Ni kweli. So you said you know Mr. Paul.
Yeah.
And according to the way you spoke pale kwa audio ama pale kwa simu, ulisema you've been in marriage for over 15 years. That is what you said.
Yes.
You have 5 kids together. So can you tell us more about you and him? Because I can see from the top mpaka chini, yeah, wewe ni Muslim, alafu Mr. Paul ni Paul. Then you said ame nini, aliconvert. So I want you to explain to us all the story from where you feel like iko sawa kutuambia, and if you feel uko na some privacy, don't expose them because we are many here. Mimi ni watu wengi tunaona, but the best part na sisi we support. We are not here to laugh. Sometimes we like the dramas za huyo bwana yako, by the way, iko very, that Paul, very dramatical, but we like the reality and where we can support what tuna give out comments na pia what tuna give out our small kitu yenye tunaweza support nayo. So tell us na usiogope anything. You and Paul, how did you guys meet and ilienda ikafika wapi mpaka 15 years mpaka ukose kujua kama ako na mwanamke mwingine wako pamoja hadi wa leo?
Okay, mimi na Paul tulipatana tukiwa high school. Okay, sijui hata ilikuwa aje, lakini si unajua mapenzi haichagui.
Kweli.
Sasa yeye alikuwa Mkristo na mimi nilikuwa Muislamu. Lakini hivyo hivyo, sasa sijui niseme ilikuwa love at first sight, I don't know. Kwa sababu hata tulikuwa shule pamoja, kwa sababu nilikuwa mix boys and girls, kwa sababu ilikuwa day school.
Okay. Okay.
Yeah, tulianza huko, mapenzi yetu ilianzia huko.
What was the life? You guys mlikuwa matajiri ama kila mtu alikuwa toka tu ghetto zake?
Sisi life yetu ilikuwa tu life tu ya chini, life tu simple, life tu simple.
Simple.
Hakuna msee ati alikuwa na do nini nini. Ah. Yeye alikuwa msee wa ghetto, mimi nilikuwa msee wa ghetto. Hata labda nilikuwa naishi street ya kwanza, alafu baada ya kaa street tano ndio kwao.
Okay.
Yeah, sasa ilikuwa hata wazazi pia wanajuana.
Mhm.
Lakini sasa mapenzi yetu si tuliweka chini ya maji. Hiyo venye tulikuwa high school. Sasa tukakuja tukamaliza high school. Tuko na bado tunaenda tu mzuri. Sasa mimi nikamwambia wewe, hata kama mimi nakupenda hakuna venye tunaweza ingiana because you have to convert first and foremost, na lazima tena nikuwe bibi yako. Yeah, I love you ndio. Lakini siwezi sema ati I love you unifanye mambo mabaya. So we went that on and on and on. Tukamaliza shule, tukakaa.
Karibu kinywaji. Mhm.
Asante.
Mhm.
Tukakaa. Sasa baada ya hapo wazazi wakakuja kujua. Hata si wazazi wake, kwa sababu wazazi wake hawakuwa na shida, wazazi wangu ndio walikuwa na shida. Kwa sababu hakuna venye sasa mimi ni Cushite at the same time ni Msomali tena niolewe na Mkisii. Unaona ilikuwa very odd.
Kweli.
Ya kwa culture yetu haikuwa inakubalika. Sasa wazazi wakasema oh. Nikamwambia mimi huyu mtu nampenda. Akaitwa, unapenda huyu mtu, huyu msichana ndio. Sasa itabidi ukuwe Muislamu. Sasa akasema sawa. Yeah.
What about your parents or his parents? Walikubali?
Yeah, hata kama walikataa kwa sababu Paul ilifika mahali akasema mimi kama sitaoa huyu msichana mimi I will commit suicide.
Mm. Hey, mapenzi wewe.
Yeah.
Okay.
Sasa ikakuwa to an extent wazazi wa Paul pia hawangetaka kumpoteza kijana wao.
Mhm.
Sasa alibidi wamsupport. Hata hatukufanya harusi kubwa by the way, aliconvert akachukua ile shahada. Tukachangiwa changiwa hapo, kuna mwenye alikuwa ananunua kitanda, mwingine anunue kiti, mwingine anunue. Siku ya kwanza tulikuwa na ile TV ya black and white ilikuwa inaitwa Great Wall. Ni hata sasa ni watoto hata hamjui hiyo. Anyway,
Usituone tumevaa suti tufikirie tumetoka. Great Wall nimeiwatch sana.
hiyo msee mmoja akabuy Great Wall na by then hata hakukuwa na stima ghetto, watu walikuwa wanatumia betri kuangalia TV.
Nimeiwatch sana. Ehe. We.
Yeah, it's a long story. Hivyo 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 tukaoana, tukapendana. Lakini sasa ikafika mahali Wazazi wetu wakatutelekeza, as in yani they denied us. Sa kumbe walikuwa tu wana play hiyo role ya huyu asifanye mabaya na huyu mwingine asicommit suicide. So sisi ku got married tukabaki tukajishtukia tu tuko peke yetu. Ya, na tukajikubali, hata kama tulikataliwa na wazazi, dunia haijatukataa.
Kweli.
Tukang'ang'ana hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
So far so good. Mlikubalika, mlijiamini, mkakaa pamoja. So mlikaa for how long maybe ndo kukuwe na any problem katikati yenu? Kwa sababu nikikumbuka kwa simu yako ulisema huyu mwanaume amenitesa, amenifanya hivi na hivi. So maybe unaweza tu explain ya the love story vile iligeuka ikakuwa maybe violence ama nini ama how.
Okay, Paul hajai kuwa ile violent tena nipiga nini nini. Mi nikimjua Paul alikuwa very, ni mtu down to earth.
Hampai. Okay.
Yeah, he was a very cool guy. Okay, ni mtoto unaweza kaa naye kwa nyumba na atulie tu. Not unless labda akitaka kitu akwambie, "Babe, niletee kitu fulani, babe, nataka hii." Na labda mimi nikitaka kitu nimwambie, "Babe, I need this," hivyo. Hivyo tu. Na sasa venye tangu nimjue ako tu hivyo yeye, so siwezi sema ni kitu alikuwa anajifanya.
What happened ndo useme amepotea? Ali. Okay, you said a lot, ukasema uko na watoto watano maybe na nini na nini na nini na nini. To explain your story yote tafadhali. Eh.
Okay, tulikuja tukapata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Sasa vitu zikaanza kubadilika.
Hii wakati akipata alikuwa na job poa ama alikuwa tu ni hustling?
Alikuwa tu ni hustling, kwanza alikuwa mjei.
Okay.
Alikuwa msee wa majengo. Kile kidogo alikuwa ananiletea nilikuwa na appreciate kwa sababu ni jasho yake.
But yeye alikuwa ni yule akipata analeta home, si mtu kulewalewa kupeleka.
Analeta home. Hana hata uraibu. Hana hata uraibu.
Okay.
Uraibu wake ni chakula tu. Kikuja apate ugali hapo kwa sababu hata hapendi mchele mchele.
So ushazoea ugali sasa.
Ya, sasa mimi nishazoea ugali, mimi ni mtu wa ugali.
Nyinyi unajua tunazoea na pilau nini hizo sijui makashata nini vitu kama hizo.
Mimi ni msee wa ugali na by then tulikuwa tunasiaga.
Ah,
Si ati mambo ati na sijui unaenda kununua nini nini ati mahostess. Hizo nilikuwa nasikia tu na jina.
okay. So endelea. Ehe, after mmepata mtoto mkafanya nini?
Mtoto wa kwanza, wa pili, sasa vitu zikaanza kubadilika.
Mm.
Akikuja mara analala nje, namuuliza, "Ai, babe brother, mbona siku hizi uko hivyo?" "Ah, unajua kazi yenye nimepata inabidi mimi nilale nje. Sijui nimepelekwa Kitui, sijui nimepelekwa Kisumu nini." Nikamwambia hiyo si ni poa basi. That means tunaenda mbali. Hiyo ni poa.
Na the more anaendelea the more kamshahara kanaongezeka.
Sasa kamshahara kanaongezeka. Na the more ananiambia hivyo, ndo inaingia tu. Si ati ndo inapungua, ndo inaongezeka.
Kwake ama kwako?
Kwangu yenye alikuwa ananiletea, kumbe ilikuwa ni kunifunga macho, mimi sikujua.
Oh, aha. Oh, alikuwa sahii sasa anasukuma vizuri sasa. Pesa mzuri. Wow.
Even though alikuwa analala nje, lakini ile commission alikuwa ananipatia ilikuwa high.
Mm-hmm.
Si venye ilikuwa.
So pia unaona enyewe kama hiyo ndio inafanya ulale nje, enda uendelee endelee.
Yeah, me I'm okay.
Wow.
To an extent tukaacha ugali ya kusiaga, tukaanza kukula pembe, jogoo. Nikasema wa, hii ni poa. Babe, enda enda tu, labda ukifika huko hata unaweza tutafutia plot tununue tujenge.
Kweli.
Hivyo hivyo mtoto wa pili, mtoto wa tatu, jamaa na nini tu anabadilika tu anabadilika. Wah. Sasa ile pesa yenye alikuwa anatupatia mingi ndio ikaanza kukosekana. Every month ilikuwa inashuka na portion.
We.
Sasa mimi nilitarajia ipande kabisa, ipande hata nitoke hii mabatini. Wah. So
Hiyo wakati mko na watoto wawili ama mshatafuta watatu sasa?
tuko na watatu. Mimi naye nilikuwa nazaa kila mwaka.
Mko na watatu. Okay. Nafikiri family planning kwani I will apply. Okay, sawa.
Yeah, sasa baada ya mtoto wa tatu nikajaliwa tena nikazaa. Nikiwa nanyonyesha tu tena nikapata mtoto wa nne.
Wow.
Hivyo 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 Paul akaanza kubadilika. Kubadilika. 6 years on the line. Nashindwa ni nini mbaya.
Wakati aliconvert aliitwa jina gani ya Kiislamu?
Aliitwa Ali.
Ali. So Wewe hiyo Ali inajulikana sana kikwenu ama Paul bado ndo ina shine?
Hata mtaa anajulikana tu na Ali.
Ali. So
Paul sasa ilikuwa ni jina ya shule. Hata alikuwa anaitwa Paul, alikuwa anaitwa Paulo.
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 Okay. Ehe, endelea. So Mr. Ali akakuwa, so watoto wako wanajua baba yake ni Ali.
Yeah, wanajuanga babao ni Ali, si Paul.
Okay. Continue.
Hivyo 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 tukavurutana kuvurutana kuvurutana. Na imagine hivyo hivyo tunavurutana na bado unazidi kuzaa tu. Si ati mnavurutana ati hauzai.
So kuvurutana, mnavurutana ile vurugu ama ile kukosa nini, kukosa chakula?
Ya vurugu, kukosa chakula. Sasa nimemwambia wewe ulikuwa unatuletea pesa mzuri, sasa mbona sasa umepunguza?
Excuse yake ilikuwa gani?
Gani hiyo?
Yaani alikuwa anakuambia ni nini nafanya sikutumia pesa ya maana ya chakula?
Anasema kazi ndio imepungua.
Ulikuwa unajua ni kazi gani alikuwa anafanya?
Mjengo, nilikuwa tunajua ni mjengo.
But umesema kuna time ilikuwa akaongeza.
Ya, kwa sababu alikuwa fundi mzuri. So ile kazi mzuri ya.
Oh, ni fundi. Okay.
Sasa ile kazi mzuri alikuwa anafanya, fundi wa kujenga manyumba. Sasa ile kazi mzuri alikuwa anafanya. Sasa mwenye amemjengea, ai, nani amekujengea hii nyumba? Unajua ni boss fulani. Hivyo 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 hivyo.
Yeah.
Ya, na hope umenielewa.
Kweli kweli kweli.
Ya, hivyo hivyo akafika akaenda akaenda akaenda. Ya, nikamwambia hivyo kwa sababu unajua ukifanya kazi mzuri lazima utafutafutwa na ule mwingine ndio ufanye uzidi kufanya mazuri.
Ni kweli. Kweli wako huyo.
Kumbe alikuja alibadilika sana sana.
So this ilienda hivyo, tuseme the period mpate kama mtoto watatu ama wanne, kusimaanisha mlikuwa mmesha spend kama ka 10 hapo years together.
Yeah.
Then sasa hebu sasa tuelezee recent story yenye ulisema kwamba aliondoka akakuwa sasa haonekani.
Yeah, aliondoka, ilikuwa last year Dec.
Last year Dec. Okay.
Aliondoka akaenda akaendanga, but mi najuanga tu ako kazi.
Huwa mnaongea, huwa mna communicate? Because what we saw in previous, wakati nilishika simu yake niliona ni mtoto amecommunicate na yeye na nakumbuka nilikuelezea hiyo story, then you said is your daughter ako form 1, so you said that.
Yeah.
So tuelezee more about huyu mtoto shule ni nini, nani anashughulikianga hiyo fee na nini, ama aliacha kushughulikia fee yake lini? Tuelezee more about yeye na watoto wake, how amekuwa serious na familia yake.
Okay, mtoto kwanza mara ya kwanza kuingia alijaribu, alifanya bidii sana mtoto wake akaingia shule. Lakini huyo mtoto pia si yeye alimpeleka shule. Mimi ndo nilimpeleka shule.
Uko na kazi?
Biashara kidogo kidogo tu za mabuyu na njugu hapa na pale.
Oh, ghetto.
Ya, na saa zingine labda haiuziki. Okay, saa zingine nitauza na nikule hiyo stock, nibaki saa zingine hivi. Kama saa hii hata sina stock. Kwa sababu ile pesa kidogo tuliuza sasa nimebaki hivyo, meza yangu sasa iko empty.
Ele.
So all in all, mtoto wangu akaenda, nashukuru Mungu. Sasa hata niko na deni ya last term, term 3. Sijalipa hata shilingi.
Okay. Maybe sitaenda zaidi, lakini ni anasomea boarding.
Ya, ako boarding.
What came over your mind when you heard somebody ama mwanamke mwingine akisema amekuwa na Paul?
Okay, mi nilishtuka kwa sababu sikutarajia, even though something was fishy. Nilisense kitu na nikimuuliza alikuwa anakataa. Na ukumbuke sahii niko na 1 year sijaonana na Paul.
Macho kwa macho.
Up to now.
About school fees umesema hujalipa. What about
Yes, sijalipa last term, nadaiwa. Okay, I thank God mtoto wangu ni she's a clever girl. So venye hata alifukuzwa na prince, kuna mwalimu alisema wacha msichana arudi shule, nitaongea na principal mpaka pesa itapatikana.
So they understand the situation you are.
Yes.
Ashaifika shule Paul? Ashaingia shule hiyo shule?
Hapana.
Hajaingia.
Hajai.
Kwa maneno yako umesema aling'ang'ana sana mtoto wake aingie shule. Aling'ang'ana aje?
Okay, aling'ang'ana akanunua kila kitu, akalipa ile fees ya first term.
So yeye hajaijipeleka huko.
Ah, ndio.
So anakutuma wewe. Okay.
So far so good. Hii story vile imetokea. Watoto wamejua ama bado? Hujawaambia?
Mimi, okay, anything happens between me and their father, mi wanacheza chini.
That is good.
Yeah, staki. I don't want them to hate their dad because of my conflict between me and their dad. So mara mingi mimi hata huwa nachukua simu, I tell them, call your dad, text him, muulizeni anaendeleaje, habari ya kazi, yeah.
I think from here to Mukuru kwa Njenga ni kama vijiji tu tatu zinapita alafu ndo tufike hapo. Ah, so I know that place. Kuna wakati kuliamrishwa kunini kubomolewa.
Kuvunjwe
Were you affected na hiyo nini?
sana sana because I had a very big shop.
Ah.
Nilikuwa na duka kubwa sana. Mimi hata sikuwa nashughulika na yeye. Sina kuambia tu sasa mjamaa tangu aanze kuharibika ni last year Dec. Venye tumeanza kumkosa. Okay, kuharibika kwake ilianza like 6 5 years ago. Lakini sio ile to an extent, yani alikuwa amejitokeza kabisa. Bado tu alikuwa tu kidogo kidogo. Sasa hii mwaka ndio wamesema no it's no. Sasa na venye mimi nilikuwa na duka yangu, mimi hata sikuwa nashughulika. Kwa sababu niuze duka yangu na ile kitu kidogo itatoka mimi na watoto wangu. Hiyo ilini affect sana.
So what do you think now? Okay, what unataka nini saizi kutoka kwake maybe, ama one thing you can tell us, support yetu kwako, because we can't support you financially not unless we get to know exactly hizi maneno venye zinaenda. Tukukutanishe na Paul kweli akubali kweli huyu amekuwa mke wangu na nini na nini na nini. Maybe we visit the ghetto ama the place you are living, tujue nini na nini na nini. We can do that, but ni kutaka kwako. Ukituambia tusiende, hatuwezi enda sisi, you see.
Mtatembea tu hata nyinyi muone mabatini watu wanaishi aje.
Acha kusema muone mabatini watu wanaishi aje. I've been there. Surprisingly, naweza kuambia I used to live
Nasikianga inaitwangwa iron sheet.
and nakumbuka mimi nimesomea shule pia ya mabati. Nakumbuka nikiandika composition ya kusifu shule yako. So I wrote something like this: Our school is so beautiful, is being surrounded by a very wonderful, beautiful iron sheets there. So no, my teacher aliniwekea over 30 marks. So you appreciate that that small you have, ndo God akubless na hiyo ingine kubwa.
Yeah. Kweli.
Unaona, mi nimeshaikaa hata nyumba ya 1500 ya mabati, so I understand the situation.
Okay.
Sina shida na hiyo. And if utatuallow tutaenda pale na we'll see. Syombua for now hayuko. Tulikuwa tumeongea naye na simu, tuko na yeye, ameniambia ndio anashughulikia hizo madocuments na nini na nini, and her mind is like, unaona. So mi nimemunderstand, nikamwambia, "Well, let me kwanza nishughulike hivi, then time atakuwa free will come and talk, tuko wote pamoja, sawa." So if you gonna allow us, tutaenda, then tutajua tukifika pale kama tutampigia simu huyo bwana aongee, tusikie, msikie wewe conversation yako na yeye, cause naweza pigia, niko na namba yake hapa, naweza mpigia nimsikie vile atakuongelesha, you see, ama nimuongeleshe, nimguzie hii story, nimwambie, you know this and this and this and this, usikie vile itakuwa. What do you think?
It's okay. Okay. Mnakaribishwa, karibuni.
Sawa sawa, nashukuru sana. Na hata hujaonja kinywaji, ama ni vile sijaonja, ni vile niko na shida ya meno. So nimekataza kunywa kitu baridi, but juu uko hapa, unajua you never know, unaweza sema mbona ananipea na akunywi.
Mbona?
You understand?
Hapana, sina hiyo akili mbaya.
Okay, so trust us, si tunaitangwa True K TV, huwa tumedeal na familia nyingi tayari, na nashukuru sana my people who they understand me, they love my job, and togetherness huwa tunasaidiana sana. Sawa.
Hata mimi nimeshukuru. I hope Paul atabadilika.
So you hope Paul atabadilika. Before tumalize, let me ask you this, eh? Ako na familia ingine, and according to the way I niliona, maybe they are living in a better life, okay? And Would you wish arudi kwako aachane na yule, ama according to wewe unaweza taka nini?
Hata si mambo na kuwisha wache huyo. Unajua kama angetaka kuoa, angeniambia tu mimi nataka kuoa. Polygamy inakubaliwa.
Kiislamu.
Yeah. He can marry as much as four. Hata kama nitashika mbingu na ardhi, kuoa ataoa. Lakini sasa unajua kuna venye unaweza sema ati nimeoa, wache wale familia kwanza, uende ukipembeleza wale wengine.
Haiwezi.
Oa oa hata ukitaka 100, but make sure you know how your kids are.
Very true.
Yeah.
Kweli wako huyo. So nimeshukuru sana kuwa nawe, kunywa kinywaji, then tutazungumza baadaye. Sawa. Shukran guys for your love, support and everything.
Nimeshukuru.
It has been a very small talk between me and Nasra, and we're hoping to get to the bottom of the story, to get to know more about the story, about how it happened and how it will end. Thank you and be blessed in wherever you are. Happy New Year. Happy 2023. Thank you guys.